Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mama Janet Magufuli na waombolezaji wengine wote. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kutoa pole kwa wote. Na mimi nimekuja na wale wajumbe wenzake. Marehemu alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chake. Wale wajumbe wa kamati kuu wanyoshe mikono pale walipo. Yeye alikuwa ndio mwenyekiti wao. Walikutana kila miezi minne kutafakari maendeleo ya nchi. Nimeongozana pia na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambayo yeye alikuwa mwenyekiti wake, na walikutana kila miezi 6. Wamemkosa huyo shujaa ambaye aliweza kuwaunganisha na kupokea maoni yao. Mheshimiwa Rais, wakati wa mwaka 2015 mlizunguka wawili nye kueleza yanayokusudiwa kufanywa na Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiungwa mkono na wananchi. Walio ya ratibu yale mipango hiyo ya miaka 5 iliyopita katika kitabu cha ilani ni wajumbe wa kamati kuu, na waliothibitisha kwamba haya ndio yafanywe kwa miaka 5 wajumbe wa halmashauri kuu ndio waliotoa lile andiko alilokuwa akipita na kulitangaza na kulinadi. Alikuwa anasema kurasa 303 ndio kazi tuliopewa na chama chetu, kwamba tukipata ridhaa ya wananchi tukaruhusiwa kuunda serikali tutatekeleza haya. Bahati nzuri kwa utaratibu na utamaduni wetu, kila mara lazima chama huita taarifa ya utekelezaji mara mbili kila mwaka. Wanauliza kuhusu hili mmefikia wapi? Kuhusu anaye taarifa ya utekelezaji ni Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali. Natoa taarifa tumetekeleza vipi. Kwa nini nasema haya? Ili tusikate tamaa kwamba ameondoka sasa itakuwaje. Yaliyopangwa kutekelezwa kwa miaka 5 hii 2020 mpaka 2025 ndio kwanza yalikuwa yanafanyia mipango ya namna kutekeleza. Wenye malengo yao waliopitisha mambo ya kufanya katika kipindi hicho ni hawa bado wapo, na ni wasimamizi hao wa kama tunatekeleza kama tulivyo.